Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Utaratibu unavunjwa, mashabiki wa Yanga wanaamua kuvunja utaratibu na wanapanda kwenye fesi kwenda upande wa pili. Lakini mimi nafikiri hii masuala si busara sana, lakini sijajua kwa nini inawapelekea wao kutaka kuvunja kuruka ukuta na fesi kwa ajili ya kwenda huko. Hebu tupate wawili ambaye miongoni mwao ambao wanafanya maamuzi hayo. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari brother.
Eh bwana, kwa nini unataka kuruka fence?
Mwanangu mimi kama mimi hapa nimefika tangia asubuhi alfajiri saa 2, lakini mpaka saizi sijaweza kufanikiwa kuingia.
Kwa hiyo ndio unaamua kuruka. Unafikiri kwa nini unakwama kuna nini kuingia?
Hapana, maana pale sitofahamu pale watu wanauana, watu kama unavyoona pale, yani mambo si shwari.
Sawa, mtazamaji huyo alikuwa anataka kuruka fence lakini ameshindwa. Ngoja tuulize. Eh bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Kwa nini unataka kuruka ukuta?
Shida kubwa mno. Watu hawataki kufungua mlango, geti kubwa hawataki kufungua watu.
Shida ni ipi?
Watu wanaamua kuchukua uamuzi kwa sababu watu hawataki kufungua geti.
Lakini huoni kwamba unaweza kaumia pale?
Ya, ni sahihi kutokana na hali yenyewe, hali hii inabidi tufanye hivyo.
Sasa mtazamaji, kama unavyoona wana mashabiki wa Yanga wameamua kutokuwa na uvumilivu na kupanda ukuta na wanaenda upande wa pili. Hebu jitazame mwenyewe, wao wanafanya haya. Unafikiri kiusalama inakuwaje? Ngoja nizungumze na huyu mwingine ameshindwa kupanda ukuta. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje?
Fresh.
Mbona unataka kuruka ukuta?
Mageti wanafunga sana.
Kwa nini?
Watu wamejaa sana.
Yaani watu kujaa ndio unaamua kupanda?
Eh.
Hivi na haraka timu yetu ndo tuna nini nayo? Mbona unatufanyia hivi? Kwa nini tangia asubuhi tuko hapa mpaka saa hizi?
Lakini naona foleni, naona kuna foleni.
Haijalishi, timu yote wamekaa pale.
Foleni iko vizuri, tumefika pale unashangaa wameondoka, wamefunga milango.
Mageti mengi blaza, uwanja una mageti mengi, limefunguliwa geti moja. Ili baadaye waje watuambie sijui uwanja hujajaa. Kinachotokea watu wamevunja mageti. Watu washavunja mageti.
Sawa.
Utaratibu mbovu kabisa. Hata wametoa hela zao kukata tiketi, afu sasa hivi utaratibu mbovu kabisa.
Utaratibu unavunjwa, mashabiki wa Yanga wanaamua kuvunja utaratibu na wanapanda kwenye fesi kwenda upande wa pili. Lakini mimi nafikiri hii masuala si busara sana, lakini sijajua kwa nini inawapelekea wao kutaka kuvunja kuruka ukuta na fesi kwa ajili ya kwenda huko. Hebu tupate wawili ambaye miongoni mwao ambao wanafanya maamuzi hayo. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari brother.
Eh bwana, kwa nini unataka kuruka fence?
Mwanangu mimi kama mimi hapa nimefika tangia asubuhi alfajiri saa 2, lakini mpaka saizi sijaweza kufanikiwa kuingia.
Kwa hiyo ndio unaamua kuruka. Unafikiri kwa nini unakwama kuingia?
Hapana, maana pale sitofahamu pale watu wanauana, watu kama unavyoona pale, yani mambo si shwari.
Sawa, mtazamaji huyo alikuwa anataka kuruka fence lakini ameshindwa. Ngoja tuulize. Eh bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Kwa nini unataka kuruka ukuta?
Shida kubwa mno. Watu hawataki kufungua mlango, geti kubwa hawataki kufungua watu.
Shida ni ipi?
Watu wanaamua kuchukua uamuzi kwa sababu watu hawataki kufungua geti.
Lakini huoni kwamba unaweza kaumia pale?
Ya, ni sahihi kutokana na hali yenyewe, hali hii inabidi tufanye hivyo.
Sasa mtazamaji, kama unavyoona wana mashabiki wa Yanga wameamua kutokuwa na uvumilivu na kupanda ukuta na wanaenda upande wa pili. Hebu jitazame mwenyewe, wao wanafanya haya. Unafikiri kiusalama inakuwaje? Ngoja nizungumze na huyu mwingine ameshindwa kupanda ukuta. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Inakuwaje?
Fresh.
Mbona unataka kuruka ukuta?
Mageti wanafunga sana.
Kwa nini?
Watu wamejaa sana.
Yaani watu kujaa ndio unaamua kupanda?
Eh.
Hivi na haraka timu yetu ndo tuna nini nayo? Mbona unatufanyia hivi? Kwa nini tangia asubuhi tuko hapa mpaka saa hizi?
Lakini naona foleni, naona kuna foleni.
Haijalishi, timu yote wamekaa pale.
Foleni iko vizuri, tumefika pale unashangaa wameondoka, wamefunga milango.
Mageti mengi blaza, uwanja una mageti mengi, limefunguliwa geti moja. Ili baadaye waje watuambie sijui uwanja hujajaa. Kinachotokea watu wamevunja mageti. Watu washavunja mageti.
Sawa.
Utaratibu mbovu kabisa. Hata wametoa hela zao kukata tiketi, afu sasa hivi utaratibu mbovu kabisa.
Mtazamaji wa TBC Online, leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 8 2021, ambayo ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na mashabiki au wapenzi wa soka hapa nchini. Yaani ni siku ya wananchi. Siku ya wananchi leo ndio kama unavyoona purukushani na pilikapilika za hapa na pale zimeshaanza na wananchi tayari leo wana jambo lao hapa ndani ya uwanja wa Mkapa. Kama unavyoona ni foleni na mashabiki wanaendelea kufuata utaratibu kuingia ndani kwenda kujua kinachotimia leo. Niko na nitapiga story na mashabiki mbalimbali afu tujue wao wanasemaje. Mimi ni Ezekiel Simbeye, nyuma ya kamera ni Elias Kavila, piga picha wangu. Na hebu twende moja kwa moja kwa mashabiki wa timu hii hapa. Bwana, mambo vipi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Siku ya leo ni mnahitaji nyie?
Siku ya mwananchi wa sisi mashabiki wa Young Africa.
Mnatarajia vitu gani leo huko ndani? Leo unatarajia vitu gani? Ukiniambia na jina lako pia.
Jina langu naitwa Ramazani Hassan. Tunatarajia kutakuwa na burudani nzito sana kubwa, na timu yetu tuna uhakika itatufurahisha sana. Tutafurahia kuona wachezaji wapya na tunategemea makubwa kwa siku ya leo.
Nini matarajio yako kwenye kikosi kipya cha timu ya Yanga ambacho kinakwenda kutambulishwa leo? Matarajio yako kwenye ligi kuu?
Na imani hatoki mtu, kila mtu atapasuka tu. Tuna ushindi wa 100%. Kikosi kinatisha.
Ya, anakuambia kikosi kinatisha na yeye anaamini kabisa kwamba leo wanaenda kufanya vizuri kwenye utambulisho wa timu yao. Mambo vipi?
Poa poa, niambia.
Niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Nasiri Ali Juma.
Hebu niambie matarajio yako kwenye kikosi kipya kinachoenda kutambulishwa leo.
Kikosi chetu kutokana na usajili ambao umefanywa na JSM, tunategemea mambo mazuri sana yanakuja msimu huu, kwa sababu tumefanya usajili ambao ni bora. Achilia mbali na ushabiki, tumesajili wachezaji wazuri wenye viwango vya hadhi ya kimataifa.
Labda nafikiri ni wachezaji nitajie wachezaji kama wawili watatu hivi ambao wewe unaamini ndio watawabeba sana kwenye kikosi chenu.
Unapozungumzia wachezaji wawili watatu, timu haichezi wachezaji wawili watatu. Yaani timu inacheza na wachezaji 11 akiwemo goalkeeper. Kwa hiyo inategemeana na wanacheza vipi. Kwa hiyo unaweza kuwa na wachezaji wawili ambao sio bora, lakini wakabebwa na wengine ambao ni bora.
Ya, mtazamaji anakuambia wao wanategemea kikosi cha wachezaji wote, kikosi kizima cha timu ya Yanga. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Aisha Ramadhani.
Leo unaenda kufanya nini uwanjani?
Naenda kuiangalia wananchi.
Kwani na wewe ni mwananchi?
Mimi ni mwananchi.
Hebu niambie matarajio yako kwenye kikosi cha leo.
Kikosi kitakuwa vizuri sana yani. Yaani kitakuwa pambe. Na sio kikosi cha nchi hii. Mwaka huu watajibeba wenzetu.